Ndugu zangu, uzinduzi wa leo ni hatua ya kwanza kuelekea miaka 60 ya muungano wa nchi yetu. Kama mnavyokumbuka, tarehe 26 mwezi wa 4 Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kutengeneza taifa jipya linaloitwa Tanzania. Waasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Karume waliunganisha nchi zetu hizi na kuvunja utengano tuliokuwa nao wa nchi hizi mbili. Leo ni kiashiria tu cha mwanzo wa sherehe za kuelekea muungano wa nchi yetu. Jana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alizindua sherehe hizo huko Zanzibar, na tumepata maelekezo maalum kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuelekeza tuzindue miradi mbalimbali tunapoelekea kwenye kilele cha muungano. Na nafurahi kwamba mradi wa kwanza kuzinduliwa kwenye safari hii umekuwa wa Wizara ya Mawasiliano. Hongereni sana, na haukufanyika mahali pengine kokote, umefanyika Ngorongoro kwenye mkoa wa Arusha. Hongereni sana wana Arusha, hongereni sana watu wa Ngorongoro. Nataka niwahakikishieni kuwa uzinduzi huu ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambao umeainisha vipaumbele katika kuwezesha au kuweka uwekezaji kwenye miundombinu ya utangazaji hasa TBC, ikiwemo upanuzi wa usikivu wa redio, ununuzi wa mitambo na vifaa mbalimbali. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana TBC kwa utekelezaji wa mpango huu kwa kasi kubwa tena kisayansi na bila ubabaishaji. Hongereni sana. Mradi huu unavyotekelezwa kwa vitendo ni mwitikio wa serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi kama alivyoeleza mwenyekiti. Nataka niwatoe wasiwasi wana CCM kwamba ilani mlioikabidhi kwa serikali inatekelezwa kwa kasi kubwa. Utakapofika wakati wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani, mtapima wenyewe, mtaona mambo makubwa ambayo Dr. Samia Suluhu ameyafanya. Nataka niwashukuru sana sana TBC kwa sababu kwa kufanya hivi na ninyi mmeongeza kasi ya utekelezaji wa ilani.